Huenda ukastaajabu hili, pengine unajiuliza kama mimi, itakuwaje pilipili ambayo inawasha tena inasababisha kuwaka moto ulimi, lakini ikawa ni tiba ya vidonda vya tumbo. Mtaalamu wa virutubisho tiba Abdallah Mandai anasema pilipili ni tiba ya vidonda vya tumbo. Mtaalamu wa tiba asili na virutubisho tiba Abdallah Mandai amesema kula pilipili katika wakati wote wa milo kwa anayesumbuliwa na vidonda vya tumbo ni tiba. Mtaalamu Mandai ametoa kauli hiyo leo Jumanne Novemba 29 ofisini kwake jijini Dar es Salaam wakati akitoa ufafanuzi kuhusu mkanganyiko unaodai kuwa pilipili kali hazifai kutumiwa na wenye vidonda vya tumbo, huku wengine wakidai ni tiba. Mtaalamu Mandai amesema hivi: kwenye jamii tunayoishi kuna mkanganyiko wa habari kuhusu matumizi ya pilipili kali kwa watu wanaosumbuliwa na matatizo ya vidonda vya tumbo. Wapo wanaosema haifai kutumiwa nao na wengine wanasema inafaa. Lakini ukweli ni kwamba ukiwa unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, tumia pilipili kali, itakusaidia. Kimsingi, mtaalamu Mandai anasema vidonda vya tumbo ni matokeo ya uzalishaji kupita kiasi wa tindikali aina ya hydroliki tumboni, ambayo huharibu utumbo wa ngozi nyembamba ndani ya utumbo mkubwa na mdogo. Zipo dalili nyingi za vidonda vya tumbo ambazo ni pamoja na maumivu makali sehemu ya juu ya tumbo yanayodumu muda wa saa kadhaa kabla au baada ya kula, ambayo humkosesha raha mgonjwa. Mtaalamu Mandai ameendelea kuzitaja dalili nyingine na kusema ni pamoja na kukosa usingizi, msongo wa akili na kutoa haja kubwa inayochanganyikana na damu. Mtaalamu huyo wa virutubisho tiba anasema kuna sababu nyingi zinazochangia mtu kupata vidonda vya tumbo ambazo ni pamoja na kushindwa kudhibiti hisia kali kama hasira, huzuni, wasiwasi au uoga, kutokuwa na muda maalumu wa kula chakula, shinikizo la maisha au sumu kwenye mwili. Pia sababu nyingine ya vidonda vya tumbo, mtaalamu Mandai anasema kuvuta sigara, kula vyakula vilivyokolezwa viungo, kutumia vinywaji vya kusisimua mwili kama kahawa, chai, pombe au dawa za kulevya na kula chakula kupita kiasi, amesema mtaalamu huyo. Mtaalamu wa virutubisho tiba asili Abdallah Mandai ambaye anapatikana Ukonga jijini Dar es Salaam.